Bwana Mtume kwanza ameshakupa bishara mapema kwamba wewe usishughulike kuyafikiria hayo. Kuna baadhi awsaf yajibu alaika an tatahalla biha wa tanju min hararati shamsi yaum alqiyama. Kuna mambo hebu yaangalie, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kayasema. Cha ajabu, unajua huwa kila siku nasema Mwenyezi Mungu mitihani yake huwa ina leakage na bado tunafeli. Angalia mitihani yote ambayo anaizungumza Mwenyezi Mungu anaitaja. Mtihani ukienda kufanyiwa mtihani huwa unafichwa. Mwalimu anakuambia kesho result yenu itaanza au mwezi ujao, kwa hiyo durusuni, na anaweza akawakupeni someni hapa mpaka hapa, hapo katikati yake ndo maswali yatakuja 10 au 100 au mangapi, lakini hakuambii swala hili nitakuuliza. Lakini mitihani ya Allah, Allah anasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Yani mitihani yake anaitoa openly, tunasema insaha ta'bir, ina leakage yake. Kumbe Allah atatupa mtihani wa mali kupunguka, hofu, mauti na matunda na vitu. Yani ameshakwambia nitakupa mitihani hii, alafu hiyo mitihani aliyokuambia bado akikupa we unafeli bado. Ni kama vile akwambie mwalimu, kesho nitakuuliza hapa kam arkanu sala, hapa nitakuuliza kam shurutuha, hapa sunanuha. Alafu wewe ni kwenda tu kuangalia katika vitabu arkanu sala, shurutuha na sunanuha, abadhuha, hayatuha. Ni kitu cha kwenda kuangalia, ukakopi ukaenda ukafaulu. Lakini mnamuhitaji yule mwanafunzi ambaye mwalimu anamwambia nitakuuliza 1 + 1 kesho ndo swali langu, alafu akifika bado anafeli. Nitamuita nani mwanafunzi ambaye nitakuuliza science ni kitu gani, nitakuuliza nahwu, somo hili fa'il anakuaje na maf'ul anakuaje, nitakuuliza kuhusu hadithi mu'an'an ni ipi, zote hizi alafu unafeli bado na unaulizwa swala ambalo umeshaambiwa. Na ndio mitihani ya Allah ambayo duniani ameshaieleza na bado binadamu anafeli mitihani hiyo hiyo. Sasa upewe nini tena wewe?